Serikali imerejelea awamu ya pili ya kuimarisha mfumo wa uondoaji maji taka jijini Nairobi inayotarajiwa kukamilika kufikia mwaka wa 2023. Awamu hii ya pili inatarajiwa kuimarisha mfumo wa uondoaji maji taka kufikia asilimia 70 kutoka kwa asilimia 48 iliyofikiwa katika awamu ya kwanza.
Juhudi za kushughulikia taka na maji chafu katika jiji la Nairobi lenye idadi kubwa ya watu zinaendelea kushika kasi. Wizara ya Maji ikizindua mradi wa shilingi bilioni 11 wa kusaidia wakazi wote kupata maji safi na kwa bei nafuu.
The first phase is there, you know it, the old one. We now need to do the second phase so that we can bring all the sewer from the Kikuyu, from Ruaka, from Kahawa, Wendani, all those estates, Mwiki, Zimmerman, all those. They will take their sewer to the Ruai phase 2.
Katibu katika Wizara ya Maji Joseph Irungu amesema uwekezaji huo utafanikisha utoaji huduma bora na za kudumu za usafi jijini Nairobi ili kuimarisha shughuli za kiuchumi.
We use it for that purpose. We want to look into this city. It's a growing city. Today it has 5 million residents. It may grow to 10 million or even more. So we have to know how to manage our sewerage.
Mradi huu utasaidia kuimarisha upatikanaji wa huduma za usafi na kukomesha uchafuzi wa mito jijini Nairobi na kuilinda kama viini mbadala vya maji.
80% of the water that comes ends up being wastewater. So where do we take that wastewater? Unless we develop Ruai, we bring in that phase 2 of the water treatment plant, we bring a phase 3, because the land is there. Then the waste ends up, we may end up in rivers.
Awamu ya kwanza ya mradi wa kuimarisha mfumo wa uondoaji maji taka kwenye mto Nairobi ambayo ulianzishwa kati ya mwaka 2012 hadi 2017 ilifikia ufanisi wa asilimia 48. Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.